Vita ngumu kiasi gani?
Amen.
Vita haijawahi kumwangusha Yesu Kristo. Yesu Kristo alishinda kifo, mauti na kaburi.
Amen.
Nasema na wewe unaisikia sauti, ni sauti ya mtu aliye nyikani. Maandiko yanasema itengenezeni njia ya Bwana. Nasi majira haya ya jioni tunatengeneza njia ya Bwana juu ya vijana, tunatengeneza njia ya Bwana juu ya mabinti, tunatengeneza njia ya Bwana juu ya wazee, tunatengeneza njia ya Bwana juu ya mama zetu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema juu ya wazazi wetu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema juu ya vijana wenzetu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema juu ya vijana wenzetu katika jina la Yesu.
Amen.
Na maandiko yanapoendelea kusema, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Maandiko yanasema yeye ashindaye. Maana yake kuna vita hapa katika ili eneo. Kuna vita ya kusimama na kuamua. Kuna gharama unatakiwa ulipe. Hauwezi kuwa wewe kama hujaamua kuachana na ujinga unaofanya. Hauwezi kuwa bora kama hujatoka kwenye hiyo tabia. Natangaza kwa jina la Yesu, hauwezi kuwa wa thamani kabla hujatafuta namna ya kuwa wa thamani.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yoshua sura ya kwanza, naenda kumalizia na ule mstari wa 3. Maandiko yanasema ya kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa upamiliki. Maandiko yanasema tangu jangwa hili hata mto ule mkubwa na nchi yote ya Wahiti. Ule mstari wa 5 akasema hapata kuwepo na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba ule mstari wa 6 wa 7 anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa tu. Ule mstari wa 8 akasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake usiku na mchana. Maandiko yanasema ndipo utakapofanikiwa sana na ndipo utakapostawi sana. Biblia inasema ule mstari wa 9, je, si mimi niliyekuamuru uwe na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike? Kwa nini unaogopa watu? Kwa nini unashindwa kusema Yesu Kristo anaokoa? Kuna watu sahihi wanaogopa kabisa, wanasema jana nilikosea. Yesu anasema ya kwamba na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate neema wakati wa mahitaji. Hata sisi tumeamua kukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Tunasema inawezekana, tunasema hatuogopi, tunasema sisi ni mashujaa, tunasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Wewe unafikiri ni hali ya kawaida? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Tumeamua hatuogopi chochote, maana tuko na simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Hatutishwi na mazingira, hatutarudi nyuma katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza juu ya vijana wenzangu, msirudi nyuma kabisa, hata kama umelala njaa. Warumi anasema ya kwamba ni kitu gani kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Ni njaa, ni dhiki, ni mavazi, ni uchi, ni nini kinakutenga? Oh, nataka nikwambie jioni ya leo, usikubali chuki ikutenge, usikubali wivu ukutenge, usikubali fitina ikutenge, usikubali uzushi ukutenge, usikubali katika jina la Yesu.
Amen. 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 Ndio, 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 ndio.
Nasema usikubali.
Amen.
Jioni ya leo usikubali. Amua kuvaa ujasiri wa kusema na mimi ninaamua kubadilika, maana uzima unaingia katikati ya mtu kwa kukiri tu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Uzima hauingii kwa mtu kwa kupigwa fimbo. Uzima hauingii ndani ya mtu kwa namna nyingine, unaingia kwa kukiri kwa kinywa chako.
Umeona Jambrock
Katika Mithali 18:21 maandiko yanasema ya kwamba mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi wa mtu.
amepata kazi eti. Eh, amepata kazi juzi. Sasa hivi anakaribia kumaliza wiki. Eh.
Maandiko yanasema mtu yule apendaye atakula matunda yake.
Eh. Ah, jamaa fulani alikopo tunafanya naye kazi pale.
Nataka jioni ya leo ukiri uzima kwa kinywa chako,
Eh.
Amen.
haijalishi unapitia.